Unajua ndio unamalizia malizia, kweli utamalizia malizia. Kweli ikifika miaka kadhaa basi watu wanasema bye bye. Hello. Lakini ukiwa uelewa kwamba no, nimepokea maisha ya milele.
You have the understanding I've received eternal life.
Maisha yasiyo na mwisho.
Life with no end.
Manake age is not a number to me. Hello. Hello.
Hello.
Hello.
Hello.
Unaishi hauna stress, maisha yanakwenda.
You're living no stress.
Unasema namsubiria Yesu mpaka atakaporudi.
Life goes. I'm waiting for Christ until he comes.
Unyakuo akija tunaondoka wote.
Rapture, when he comes, we are together.
Ni mwendo wa kuishi tu. Hello.
Hello.
Usishikamane na vitu ambavyo wengine wanavizungumza kimazoea.
Do not abide with things. Others speaking.
Mwingine anakuambia mbona imeandikwa kwamba umri wa mwanadamu kuishi ni miaka 70?
Where is it written?
Nani kasema?
The time for human being to live is 70 years.
Mungu amesema.
Has God said?
Lakini hicho kilichozungumza kilikuwa ni wakati gani?
At what time was it spoken?
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Makofi kwa Mungu aliye hai. Ndio maana pastor akasema age less. Hauzeeki, ulivyo ndio hivyo hivyo. Kwanza waliozaliwa mara ya pili wote wana majina haya mawili, watoto wa Mungu na wana wa Mungu.
Those who are born again, they have two names. The children of God and the sons of God.
Sijaona mimi kwenye Biblia kwamba mzee wa Mungu, watoto wa Mungu na wana.
I've not seen in the Bible the old person of God, the children of God and the sons of God.
Sasa kuna mzee ambaye ni mwana? Hello.
Hello.
Kwa hiyo ni swala tu la uelewa na ufahamu kutoka kwenye maandiko.
This is the matter of understanding from the scriptures.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Okay, hebu tuangalie maandiko kwa siku ya leo. Sema mafanikio katika umoja.
Prosperity in units.
Sema mafanikio katika umoja au umoja wa mafanikio.
Prosperity in unity. Unitness of prosperity.
Alafu fungua Wafilipi
Philippians
sura ya pili.
chapter 2.
Namfananisha Mkristo na Mungu mwenyewe. Wafilipi sura ya pili tukianzia mstari wa kwanza.
Philippians chapter 2.
Yes, umoja wa mafanikio, au hata ukisema mafanikio
The unitness of prosperity.
yaliyo katika umoja pia haujakosea. Umoja wa mafanikio.
The unitness of prosperity.
Umoja wa mafanikio. Fungua Wafilipi sura ya pili. Na mida si mirefu tutamsikia founder, tutamsikia mbeba maono, tutamsikia my father, the one and only PJ, Prophet Dr.
Soon we shall hear the founder. We shall hear, but
Joseph, all the way from South Africa. We're going to hear him today.
tutamsikia leo hii.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap your hands to the living God.
Na wow, naomba nitoe hili tangazo kabla sijaendelea, na nitarudia tena kwa niaba ya wale ambao wamekuja wamechelewa.
May you please announce, and I'll repeat it again.
Tumehamia rasmi mahali hapa na wote mmeshuhudia, si ndio?
We are officially here. All of you have testified.
Unajua kuna wengine walikuwa kwamba stories.
Somewhere like, these are just stories.
Yaani hata tuliposema tumepata eneo bado watu walikuwa na mashaka.
Even when he said we got the land, people had doubt.
Tuliposema tunajenga bado walikuwa na mashaka.
When he said we are building, people had doubt.
Tuliposema tunahama bado walikuwa na mashaka.
When he said we are shifting, still people had doubt.
Lakini leo wamejionea, yamkini wapo ambao bado wana mashaka, wanasema hata hapa inaweza kaa tumekodi hapa.
But today,
Si unajua wapo kina Tomaso, kuna mwingine anasema isije ikawa hata hapa tumekodi. Hello.
maybe you have also rented here.
Hayo mawazo sio yako hayo.
Those thoughts are not yours.
Hapa ni kwetu ndio rasmi. Sasa kwa sababu tupo kwetu, kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu na maelekezo pia kutoka kwa babangu mtu wa Mungu Prophet Joseph, tunasimamisha kwa muda makanisa ya makazi
This is our own place. Because we are at our own place, by the direction of the Holy Spirit and instructions from my father, Prophet Joseph, we stopped for a while the home cell churches.
yale ya Jumatano. Badala yake siku ya Jumatano ni siku ya maombi hapa kwenye nyumba ya Mungu.
Instead, on the Wednesday, it's the day of prayers in the house of the Lord.
Siku ya Jumatano tutakuwa tukiitumia kwa ajili ya kufunga na kuomba.
On the Wednesdays, we'll be using it to fast and pray.
Unafunga kuanzia asubuhi saa 12, unafungulia saa 12 jioni.
You fast from early morning 6 a.m. and you fast at 12 p.m. in the evening.
Na ni vema tukakutanika mahali hapa,
It is good to unite in this place.
na kuanzia saa 4 asubuhi yatakuwa yanafanyika maombi ya mzunguko mahali hapa.
From 10 a.m. in the morning, prayers will be done.
Maombi na kutafakari neno la Mungu.
Prayers and meditating the word of God.
Maombi na kutafakari neno la Mungu kuanzia saa 4 asubuhi.
Prayers and meditating the word of God. From 10 a.m.
Kwa Jumatano tutakuwa tunafika hapa kuanzia saa 4 asubuhi na kufanya maombi na kutafakari neno la Mungu mpaka jioni saa 12.
Wednesdays will be coming here and doing prayers and meditating the word of God until in the evening, 6 p.m.
Halo, wangapi wamenielewa hapo?
Hello.
Jumatano ni siku maalum ya kufunga na kuomba,
On the Wednesday, it's a special day of fasting and praying.
na tutakuwa tukikutana mahali hapa kuanzia saa 4 asubuhi.
We shall be meeting here from 10 a.m. in the morning.
Tunafunga, tunaomba, tunatafakari neno la Mungu.
We fast, we pray, we meditate the word of God.
Lisali moja tunaomba, lisali moja tunatafakari neno, au nusu saa tunaomba, nusu saa tunatafakari neno mpaka saa 12.
1 hour we pray, 1 hour we meditate the word. Half an hour we pray, half an hour we meditate the word until 6 p.m.
Kuna kitu tunakitengeneza mahali hapa.
There's something we're creating in this place.
Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa?
How many have understand?
Kumbuka, kwa kufunga na kuomba Jumatano.
Remember, by fasting and praying on the Wednesday
Halafu siku ya Ijumaa
and on the Friday
ni siku ya prayer line mahali hapa.
is the day of prayer line in this place.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap your hands to the living God.
Wagonjwa
The sick people,
wasioweza, wenye matatizo mbalimbali, wanaohitaji kuombewa, wanaohitaji kuwekewa mikono, siku ya kuombewa, siku ya mstari wa maombezi ni siku ya Ijumaa, na itaanza Ijumaa ya wiki hii ambayo inakuja.
those who are unable, those with different problems, those who need to be prayed for, those who need to be laid hands. The day of the prayer line is on Friday. It will begin on Friday of this week.
Maana yake leo hii watu wataanza kuandikisha kwa ajili ya mstari wa maombezi.
Today, people will begin to register for prayer line.
Kwa kila Ijumaa kutakuwa na mstari wa maombezi mahali hapa.
Each Friday, we'll be having prayer line in this place.
Kwa ni ibada ya kuombewa, ibada ya maombezi, ibada ya mstari wa maombezi.
It's the service of prayer. It's the service of prayer line.
Wangapi wamenielewa?
How many understand?
Wangapi wamenielewa?
How many understand?
Watu wanaponywa na kuombewa Ijumaa.
People are can be prayed on Friday.
Jumapili tunakuja kusherehekea, kumtukuza Mungu na kufundishwa mafanikio.
On Sunday come to celebrate, to glorify God, to be taught concerning prosperity.
Nimesema Jumatano ni siku ya nini? Maombi, kufunga, na siku ya Ijumaa prayer, mstari wa kwa watu wajulishe, wape watu taarifa kwamba kuombewa ni Ijumaa, mstari wa maombezi ni Ijumaa, na kabla ya kuwepo kwenye mstari wa maombezi ni lazima kufanya usajili.
Maombezi. Tell people, inform people. To be prayed for is Friday. Prayer line is on Friday. Before being in the prayer line, you must register yourself.
Kwa katikati hapa, kuanzia leo Jumapili mpaka Alhamis, watu wajiandikishe kwa ajili ya mstari wa maombezi.
In between from today until Thursday, let people register themselves for the prayer line.
Baadaye itatajwa namba ya simu kwa ajili ya kuitumia kujiandikisha.
Later on, the number will be mentioned. Use it for registration.
Lakini kama umekuja hapa ni vyema ukajiandikisha kabisa kama unataka kuwa kwenye mstari wa maombezi.
But if you came today, it's good to register yourself if you want to be in the prayer line.
Tulizimisi hizi ibada za katikati, tukazitaka sana ibada za katikati.
We missed these services and we wanted these services.
Sasa tupo kwetu, zimeanza rasmi.
Now we are at our own place.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
They have begun officially.
Kwa hili pia liwaingie watendakazi na kila mmoja ajue Jumatano ni siku gani na Ijumaa ni siku gani.
On Wednesday is one day, and on Friday is one day.
Manake kabla wengine hawajafika, watendakazi tunatakiwa tu tumefika mahali hapa.
Before others are here, ushers should be here.
Watendakazi mmenielewa? Watendakazi mmenielewa? Makofi kwa Mungu aliye hai. Wangapi wamefurahia jambo hili?
How many are happy of this?
Wangapi hawajafurahia? Aha, kumbe wote tumefurahia. Makofi kwa Mungu aliye hai. Sasa turudi kwenye somo letu Wafilipi kwa haraka haraka, kwa haraka haraka kwa sababu baba yangu anataka kuzungumza. Kwa haraka haraka, Wafilipi sura ya pili. Tumefika hapo eh? Wafilipi sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. 1, 2, 3, soma, soma.
Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo,
Oh. Unapoona neno la Mungu linasema ikiwapo faraja yoyote katika Kristo, maana yake faraja ipo ndani ya Kristo.
comfort is in Christ Jesus.
Hello? Maana yake faraja ya kweli inaanza kwa Yesu Kristo.
The true comfort begins to Jesus Christ.
Hata kwa yule ambaye utamfuata ukitarajia upate faraja kwake katika namna ya kimwili, katika namna ya kiutu, huyo mtu akiwa na Kristo ndani yake, maanake faraja atakayokupa ni faraja ya Kristo.
If the person has Christ, the comfort shall give is the comfort of Christ.
Hello? Aliye na faraja ya Kristo, unapoitaka faraja ya Kristo, umeumizwa, Jambo limetokea likakugarafikisha.
One is the encouragement of Christ. When you need the encouragement of Christ, your heart, Something happened.
Unapofika kwa mtu mwenye faraja ya Kristo ndani yake, kwa sababu amembeba Kristo na amemvaa Kristo, maanake faraja itakayotoka ndani yake ni faraja ya Kristo.
When you meet a person with the encouragement of Christ in him, because he carries Christ and he has one Christ, the encouragement of him is the encouragement of Christ.
Na kwa sababu anaye Kristo, hataongeza maumivu kwako, hataongeza misumari uliopigwa, bali ataichomoa misumari, atakupa faraja, utapata pumziko.
Because he has Christ, he shall not add nails to you. He shall take away the nail and give you. You shall get rest.
Halo, wangapi wananielewa? Ikiwapo faraja katika Kristo, maanake ndani ya Kristo kuna faraja.
Christ is encouragement.
Maanake nje ya Kristo sahau kuhusu faraja.
Out of Christ, forget about encouragement.
Naeleweka vizuri eh? Naeleweka vizuri eh? Okay. Yes, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo. Endelea.
Yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi.
Yakiwapo matulizo yoyote ya mapenzi, sio mapenzi ya kimwili yale.
Not physical love. No.
Ile faraja ambayo inapelekea uhusiano ulio mzuri, uhusiano wa kiungu wenye kuleta kusaidiana kati ya mtu na mtu.
The comfort which leads to good relationship, godly relationship, which brings help to person and person.
Hayo ni mapenzi ya kiungu. Kumbuka Injili ya Yohana, waraka wa Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari kuanzia wa kwanza anasema mpenzi, alo, mpenzi na ufanikiwe.
The Gospel of John, the Gospel of John, third book of John, chapter 1, from verse 1. Beloved, beloved, be prosperous.
Kwa nini anasema mpenzi?
Why does he say beloved?
Mpenzi ni neno ambalo linatumika na Mungu mwenyewe.
Beloved is the word used by God himself.
Kwa Mungu sisi sote ni wapenzi wake.
To God all of us with his beloved.
Halo, halo.
Hello.
Kwa nini upenzi? Kwa sababu kuna uhusiano ulio mzuri, uhusiano wa kujengana, uhusiano wa kusaidiana, na sio uhusiano wa kuumizana.
Why love? Because there's a good relationship. Relationship to build each other, to help each other, and not relationship to hurt each other.
Unapoona kuna mapenzi yenye maumizo, hayo sio mapenzi.
When you see love with heart, that is
Halo, kwa sababu chanzo cha mapenzi ni Mungu mwenyewe.
the source of love is God himself.
Naamini mnanielewa.
I believe you understand me.
Chanzo cha mapenzi ni Kristo.
The source of love is Christ.
Ndio maana ikiwapo faraja katika nani?
That's when there is comfort in Christ.
Katika Kristo. Maanake na hata mapenzi nayo hivyo hivyo.
Even love the same way.
Kumbe aliyemvaa Kristo, aliyezaliwa mara ya pili, aliye na Kristo ndani yake, faraja inapokuwepo, mapenzi yanakuwepo.
That means one who has one Christ, one who is born again, one who has Christ in him. When comfort is there, love is there.
Mapenzi ya kweli ya dhati yenye kuleta tumaini na amani, yenye kuleta burudiko na sio umizo.
The true love, which brings hope and peace, which brings joy and not hurt.
Halo.
Hello.
Haya yanatengeneza umoja.
This creates unity.
Yanapokuwa applied mahali fulani,
When they apply it in a certain place,
maana yake yanatengeneza umoja kati ya mtu na mtu mwingine.
they create unity between one person and the other person.
Kumbuka umoja ni nini?
Remember, what is unity?
Umoja ni ushirikiano na muunganiko wa pande zaidi ya moja.
Unity.
Yuko mtu mmoja, yuko mtu wa pili, wakaungana wanatengeneza umoja.
There is one person. There's a second person. Unite. They create unity.
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Umoja unatokana na zaidi ya moja.
Unity comes above from one.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Unapokuwepo na namna iliyo nzuri ya kuungana pamoja na kushikana pamoja na kusikilizana na kusaidiana, huo ndio umoja.
When there is a good way of uniting and holding each other and listening to each other and helping each other, that is unity.
Okay? Wafilipi sura ya pili, tuanzie mstari wa pili. 1, 2, 3, soma, soma.
Ijalizeni furaha yangu ili
Oh, sorry. Anzia mstari wa kwanza. 1, 2, 3, rudia tena, soma, soma. Yes.
basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo,
Yoyote katika Kristo. Manake faraja yoyote ambayo unataka, aina yoyote ya faraja unayotaka ndani ya Kristo ipo.
any comfort that you need, any kind of comfort that you need, in Christ Jesus is there.
Manake ukija kwa mtu ambaye ana Kristo, manake faraja ambayo unaitaka umeipokea.
When you come to person in Christ, the comfort you need, you have received it.
Endelea.
Yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho.
Endelea. Ukiwapo ushirika wowote wa Roho. Kumbuka kuunganika kwetu sisi na kuutengeneza mwili wa Kristo Muunganiko wetu unaanzia kwa jinsi ya Roho.
Our unitness makes the body of Christ. Our unit begins from the Spirit.
Ushirika wetu unaanzia kwa jinsi ya Roho.
Our fellowship begins from the Spirit.
Na hata Baba tumeungana naye si kwa mwili bali kwa jinsi ya Roho.
Even the Father, we have united him not physically, but by the Spirit.
Kwa ushirika kwa jinsi ya Roho ambao tunao kati yetu sisi na Baba, ambao tunao sisi kati yetu sisi ndugu na ndugu, lakini ukijumlisha ushirika wa Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye tunashirikiana katika yale ambayo tunayafanya.
Fellowship in the Spirit, which we have between us and the Father, which we have we brethren. When you combine the fellowship of the Holy Spirit, whom we unite in what we do,
Kumbuka, Roho Mtakatifu ni mshirika wako, usisahau hilo.
the Holy Spirit is a fellowship.
Hauwezi ukawa na msaidizi ambaye hamshirikiani.
You cannot have a helper whom you do not unite together.
Ukiona ya kwamba kuna msaidizi mnafanya majukumu pamoja, manake huko ni kushirikiana, na kama ni kushirikiana, manake kumetokana na ushirika kati yenu.
If you cooperate, it is because of cooperation between you two.
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Ni ushirika ndio ambao umetengeneza nyinyi kushirikiana kwa mambo kadhaa.
It's the fellowship which is
Haleluya. Okay. Ukiwapo ushirika wowote wa Roho, endelea, ikiwako huruma yoyote na rehema. Maana yake nini? Maana yake alipo Kristo pana huruma.
where Christ is, there is mercy.
Kwanza faraja, pili mapenzi, alafu tatu ushirika, alafu nne kuna huruma na rehema.
First, comfort. Second, love. And third, there is mercy and forgiveness.
Ni rahisi kumhurumia mwingine.
It is easy to have mercy on the other.
Hayuko tayari kumwona mwingine anaumia.
Not ready to see one heart.
Hayuko tayari kumwona mwingine anasononeka.
Not ready to see one having sorrow.
Kwa nini? Kwa sababu chanzo cha huruma kiko ndani yake, Kristo Yesu.
Because the source of mercy is in him, Christ Jesus.
Kristo Yesu ndio chanzo.
Christ Jesus is the source.
Kwa Kristo Yesu yupo, manake huruma ipo.
Christ Jesus is in him. There is mercy.
Kumbuka maandiko yanasema ukisoma Luka,
The scripture says when you read the book of Luke, Luke chapter 6, verse 38.
Luka sura ya 6 mstari wa 38 36 kwamba basi iweni na huruma kama baba yenu alivyo na huruma. Na naeleweka vizuri. Kwa kumbe Baba ndio chanzo cha huruma. Na kama Baba ndio chanzo cha huruma, maanake na sisi kwa sababu tunaye.
If the Father is the source of mercy, because we have him,
Angalia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda kwa kuwa aliye mkuu yuko ndani, anaishi ndani. Maanake kama Mungu anaishi ndani yako aliye mkuu, alafu yeye ndiye Baba mwenye huruma, maanake huruma ipo ndani. Halo. Maanake sasa hebu jitafakari pale ambapo kuna mwingine anahitaji huruma zako, alafu ukamzuilia hizo huruma, kama ambavyo maandiko yanasema. Ikiwa una riziki ya dunia, alafu ukamwona ndugu yako ni muhitaji, alafu ukamzuilia huruma zako, wawezaje kusema unampenda Mungu? Upendo wa Mungu wawezaje kukaa ndani yako? Kwa alipo Baba, alipo Kristo Yesu, kuna huruma, kuna rehema.
where Christ Jesus is, there is mercy, there is forgiveness.
Ni rahisi kuwahurumia wengine, ni rahisi kuwarehemu katika makosa yao.
It is easy to have mercy on others. It is easy to forgive them in their wrongdoings.
Halo? Na huo ndio upendo wa kweli kabisa, kuwasamehe watu na kuwachukulia pale ambapo wanakosea, pasipo kuangalia uzito wa kosa, pasipo kuangalia uzito wa lile ambalo amelifanya.
Hello? And that's the true love. To forgive other people where they go wrong. Without seeing the heaviness of the wrongdoing.
Huruma inaanza kwamba hapana, je, ningekuwa mimi?
Mercy begins. No.
Je, angekuwa ndugu yangu wa karibu?
What if it was me? What if it was my brethren?
Ingekuweje?
How could it be?
Hapana, imenipasa kumhurumia, imenipasa kumsamehe, imenipasa kuchukuliana naye.
I'm supposed to have mercy on him. I'm supposed to forgive him. I'm supposed to be with him.
Halo, wangapi wananielewa? Sasa umoja wa kweli unajengwa na hivi vitu hivi.
True unitness is built with these things.
Na unapojengwa na hivi vitu, inakuwa ni rahisi mafanikio kuonekana.
When it's built with this, it makes it easy for prosperity to be seen.
Inakuwa ni rahisi chochote kile ambacho unakitaka kwa umoja.
It makes it easy for anything that you need. By your unitness, that thing is very easy.
Ay. Jambo hilo ni jepesi. Ulimsikia prophetess, my sister Shalom.
You heard prophetess, my sister.
Within 6 months, 6 months, angalia mambo yaliyofanyika.
Ndani ya miezi sita, see the things which are done.
Unajua wakati mwingine, let us be honest.
Other times tuwe tu wa kweli.
Lakini behind kulikuwa na umoja.
Nyuma, there was unity.
Kuna umoja ulitengenezwa.
There was unity which was created.
Umoja wa kusikilizana na kushauriana.
You need to listen to each other and to advise each other.
Hakuna mahali ambapo hakuna asiyekosea. Halo?
Nowhere no one goes wrong.
Chini ya jua hakuna asiyekosea.
Under the sun, no one does not go wrong.
Makosa yapo, lakini makosa yanapotokea nini kinafanyika?
There are wrongdoings. When wrongdoings happen, what is done?
Mnarekebishana katika makosa, mnasameheana, mnachukuliana, maisha yanaenda mbele, mnautunza umoja wenu.
You amend each other in wrongdoing. You forgive each other. Life goes on and you keep it.
Kwa kufanya hivyo, lazima mafanikio yatokee.
By doing that, prosperity must occur.
Tumeona haya leo, tunafurahia, leo tunasherehekea, Haya ni mafanikio ambayo tumeyapata ndani ya miezi 6.
We have seen this today, we are happy. Today Pray. This is the prosperity which you got within 6 months.
Can you imagine? Sasa kama ndani ya miezi 6 tumepata mafanikio haya, what for 5 years ahead?
If within 6 months you got this prosperity, vipi kuhusiana na miaka 5 mbele?
Hello? Pata picha, kuna hesabu fulani zinaitwa nimezisahau kidogo. Zile za ku cross zile.
Cross multiplication.
Multiplication. Yes. Hebu fanye hiyo hesabu kwamba ikiwa haya yote haya yaweke hapa, haya yote haya hapa yamefanyika kwa miezi 6.
Just do that calculation. All these here, they are done within 6 months.
Alafu fanya okay, weka X hapa kwamba okay, naweka X kwamba kitu gani sasa nitakiona kwa miaka 5, alafu piga hesabu.
And then put X here that year. What I see after 5 years, and then calculate.
Halo? Alafu piga hiyo hesabu. Wana wa Mungu, piga, ni rahisi sana, piga hiyo hesabu.
It is very simple.
Pata picha.
Just get a picture.
Na ni waonye ambao mnachelewa.
Let me warn you who come late.
Kwa sababu ndani ya miezi miwili mitatu ukichelewa utakaa huko chini.
Within 3, 2 months you shall sit there.
Tutaweka overflow huko. Kwa sasa kwa nini ukae huko? I'm telling you, I'm not joking here.
Sitani.
I'm not joking here.
Sitani hapa.
Tengeneza sehemu yako special. Jiwekee address ya kwamba mimi nataka kwa nyumba ya Mungu niwe nakaa viti vya mbele.
I want to the house of God to be seated in the front seat.
Na kwa sababu nataka niwe nakaa vitu vya mbele, na hakikisha nawahi kila Jumapili, nawahi.
Because I want to sit in the front seat. I have to be early.
Hello?
Hello.
Wahi.
Come early.
Kaa kwenye kiti ambacho unajitengeneza kwamba hii ni sehemu yangu.
This is my seat.
Unakaa sehemu unaitengeneza kiasi kwamba akija mwingine hata kukaa pale anaogopa kwamba hii sehemu ya fulani. Anajua kabisa. Halo? Lakini tutakuwa na Mungu ametupa watu wengi mno.
God has given us so many people.
Kwa tutakuwa na overflow kila eneo.
We shall have an overflow everywhere.
Sasa wewe utakapochelewa, overflow yako itakuwa kule parking, kule kwenye mwembe kule.
When you come late,
Makofi kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo haya yote sasa, umoja, palipo na umoja kuna mafanikio.
where there is unity, there is prosperity.
Sema palipo na umoja kuna mafanikio.
Where there is unity, there is prosperity.
Na hii ni principle hata kwenye familia, baba, mama, watoto.
This is the principle. Even in the family, the father, mother, and the children.
Kukikosekana umoja hakuna mafanikio.
If unity lacks, there are no prosperity.
Hakuna. Kila mmoja akienda njia yake, hakuna mafanikio.
If each one goes to his or his way, no prosperity.
Kwa nini? Kwa sababu hakuna kusikilizana.
There is no listening to each other.
Na kama hakuna kusikilizana, manake mtawezaje kufanikiwa?
If there is no listening to each other, how are you going to prosper?
Manake hamsikilizani, manake mnakosa lugha moja.
You don't listen to each other. You lack one language.
Sema lugha moja.
One language.
Kumbuka tutasoma, tutaangalia Mwanzo sura ya 11. Waliharibiwa usemi wao, waliharibiwa lugha yao.
Their language was destroyed.
Walikuwa na lugha moja lakini ikachanganywa, wawe na lugha tofauti tofauti, wasielewane, washindwe kufika pale ambapo wanataka kufika.
They had one language. It They have different languages. Not to reach where they want to be.
Manake ni swala pia la kuwa nalo makini mno.
It's the matter of being very careful.
Adui kwenye umoja, jambo kubwa ambalo huwa la kwanza anaanza kulifanya ni kutaka kuchanganya lugha ya umoja ule.
The enemy in unity, the great thing which he does, it is to mix the language of that unity.
Anapoichanganya lugha ya umoja ile, kwa sababu it's a principle, anajua ndivyo ambavyo Mungu alifanya kuwazuia watu wasijenge mnara.
When he confuses that language,
Hello?
hello, hello, people had one saying, they had one language.
Hello? Watu ambao walikuwa na usemi mmoja, walikuwa na lugha moja, walipodhamiria kwamba tunajenga mnara tufike mbinguni, Mungu akasema, oh, no, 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 no.
When they said we are building a tower, hapana.
Hebu angalieni chini.
Look down.
Hebu angalieni hawa, lugha yao ni moja, usemi wao ni mmoja.
Look at these people. They have one language. They have one saying.
Kuanzia sasa hawatazuiliwa jambo lolote.
From today they'll be unstoppable.
Tushuke sasa tukachafue lugha yao.
Let us go down and destroy their language.
Hapo ndipo ambapo waliweza.
It is when he was able.
Kwa adui na hivyo hivyo anachafua lugha, anachafua usemi.
The enemy the same way. He confuses the language. He destroys the saying.
Mnajikuta kila mmoja anaanza kuongea lake.
Each one begins to say his own.
Akiongea huyu asikilizwi, akiongea huyu asikilizwi, akiongea huyu anapuuzwa, akiongea huyu anaonekana kama vile alilolileta halifai. Halo, ni swala la kuwa nalo makini mno.
Hello. It's the matter to be very careful with.
Sema umoja wa mafanikio.
Unitness of prosperity.
Sema tena umoja wa mafanikio.
Unitness of prosperity.
Okay, rudi hapo. Wafilipi. Wafilipi sura ya 4. Naomba saa 7 niambiwe. Wafilipi sura ya 4. Yes, mstari okay. Ushirika wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema. Kwenye umoja kuna rehema, kuna huruma. Maanake kuna kuhurumiana, kuna kusameheana. That is rehema. Kusameheana, kuachilia, kuwasamehe wanaokosea, haijalishi wanakukosea kwa namna gani.
Forgiving each other. To forgive those who go wrong. It doesn't matter how they go wrong to you.
Haya yanatengeneza umoja.
This creates unity.
Umoja kati ya mke na mume, umoja kati ya wazazi na watoto, umoja kati ya nyumba hii na nyumba hii, umoja kati ya jirani huyu na jirani hii.
Unity in husband and wife. Unity between parents and children. Unity between this house and that house. Unity between the relatives.
Hata hapa tulipo waliotuzunguka hawa lazima tuwe na umoja nao.
Even where we are, the ones surrounding us, we must have unity with them.
Hello? Wangapi wananielewa?
How many understand?
Tayari hawa wamekuwa ni sehemu ya familia hii. Makofi kwa Mungu aliye hai.
This Family.
Na leo hii hamuoni, lakini siku zinakuja mtawaona mahali hapa. Kwa nini? Kwa sababu ni wamoja tayari na tutazungumza lugha moja. Makofi kwa Mungu aliye hai. Na tunamshukuru Mungu tangu tumefika mahali hapa, tukaanza shughuli mahali hapa, tumekuwa na mahusiano mazuri na majirani zetu. Halo. Tumekuwa na mahusiano mazuri na wanatamani, wanasema mtakapoanza tutakuja. Kwa nini? Kwa sababu ya umoja. Kwenye umoja kuna kuzungumza vizuri na kushirikiana vizuri na wale ambao wanakuzunguka. Halo. Tusipoteze hilo. Mstari wa tatu, mstari wa pili, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. That is key.
Hiyo ndio funguo.
That is key.
Hiyo ndio funguo.
Kwa nini ijalizeni? Manake furaha ya Mungu ni kuona haya sasa.
The joy of the Lord is to have this.
Mapenzi mamoja,
One love.
nia moja, upendo mmoja. Haya, hii ndio furaha ya Mungu anatamani kuiona. I'm telling you. Hii ndio furaha ambayo Mungu anatamani kuiona. Mungu anachukia sana utengano.
God hates separation.
Mungu anachukia mno utengano.
God hates so much separation.
Sana.
So much.
Tazama Zaburi ya 133 mstari wa kwanza anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza. Sio vema tu, vema halafu inapendeza. Ndugu wakae pamoja kwa kumbe kuna kukaa pamoja halafu kuna kuwa na umoja pia. Maanake tunaweza tukaa tumekaa pamoja hapa halafu kukaa hakuna umoja. Halo? Ndugu wakae pamoja kwa, maanake baada ya kuwa pamoja kinachofuata ni umoja. Halo? Wangapi wananielewa? Ijarizeni furaha yangu. I love it. Yes, 1 2 3 mstari wa pili, soma, soma. Rudia tena kwa sauti. Wangapi wana njaa? Okay, subiri. Kama uji si tumekunywa pale. Chai tena safi kabisa, prophetic breakfast. Prophetess ameandaa. Halo, na prophetess akaja pia akazungumza pia na kudeclare kwamba kama umeshiriki ile, na kama kuna mikate sijui nini imebaki, nenda chukua. Kama alivyosema prophetess, chukua alafu wapelekee watu. Then utaona kitakachotokea. Kwa sababu sio hakijaandaliwa kikawaida kawaida. 1 2 3 mstari wa pili, soma, soma.
Ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Mstari wa tatu, soma.
Msitende neno lolote kwa kushindana.
Hapo sasa, ya. Huu ni mwiko, sema mwiko.
It is forbidden.
Ni mwiko wa umoja.
It is forbidden of unity.
Huu ni mwiko wa umoja.
It is the forbidden of unity.
Sema mwiko. Rudia tena hapo mstari wa tatu, Maimbita, soma, soma.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno.
Wala mgeukie jirani yako. Mwambie hivi jirani unaona? Hivi jirani unaiona hii? Mwambie shtuka, uwe makini mno.
Be very careful.
Rudia tena, imeandikwaje? 1 2 3, soma, soma.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu.
Bali bali bali. Sikiza nikwambie.
Let me tell you,
Unyenyekevu ni urithi ambao pia tumeupokea kutoka kwa Kristo Yesu. Ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu,
if you are the son of God,
ikiwa unasema unamjua Mungu, ikiwa unasema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ikiwa unasema mimi ni mshirika, mimi ni mwanazoe, alafu ukakosa unyenyekevu, maana unajipinga.
if you say that you say you know God, when you say Christ is the Lord and the Savior of your life, when you say I'm a member of Zoe and you lack humility, you contradict yourself.
Maandiko yanasema kwenye Mathayo sura 11 mstari wa 28 na kuendelea, njooni kwangu wenye nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jivikeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa Alo, Yesu mwenyewe anasema mimi ni mnyenyekevu, jifunzeni kutoka kwangu. Maanake kwenye umoja wowote lazima walio katika umoja wawe wanyenyekevu. Humbleness. Anasema jifunzeni kutoka kwangu.
Unyenyekevu. Learn from me.
Mimi ni mnyenyekevu, mimi ni mpole, mimi ni mnyenyekevu.
I am humble and quiet.
Yesu Kristo anasema maneno haya.
Jesus Christ is saying this words.
Manake ukipindisha, ukienda tofauti, manake Ni hatari.
When you go against, It is dangerous.
Hello? Maana haumfurahishi. Kumbuka anasema ijarizeni furaha yangu. Hello? Okay? Sawa, turudi hapo Wafilipi. Raha grashta amprakudiaste ega. Wafilipi sura ya pili. Okay, soma mstari wa 3. 1 2 3, soma, soma.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu.
Endelea. Endelea. Endelea.
Kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake.
Hapo sasa. Hey, sema hapo sasa. Sema tena hapo sasa. Alafu mgeukie jirani yako. Mwambie natakiwa nikuone wewe bora kuliko mimi, kuliko nafsi yangu.
I'm supposed to see you better.
Maana ubora wa kwanza uwe kwako.
The first betterness should be from you.
Wana wa Mungu, mna upendo na Mungu aliye hai.
Sons of God who are loved by the living God.
Hebu tupatafakari hapo.
Let us meditate here.
Patafakari hapo.
Meditate here.
Je, ni kweli tunawaona wengine ni bora kuliko sisi?
Is it true we see others better than us, ourselves?
Tafakari hapo.
Meditate here.
Ni kweli unawaona wengine bora kuliko wewe?
Is it true you see others better than yourself?
Ni kweli sio mtu wa kujihesabia haki?
Are you not the person of counting yourself righteous?
Hello.
Hello?
Unawahesabia haki wengine, alafu wewe unajiweka pembeni kwanza.
You count righteous to others and you put yourself aside first.
Unawatetea wengine.
You are fighting for others.
Hello.
Hello?
Unawasifia kabla ya kujisifia wewe, unawasifia kwanza wengine.
Before praising yourself, you praise other people.
Hata kama wengine wanasemaje, hata kama na matendo gani, lakini wewe unakuwa wa kwanza, mtu huyu, mtu huyu ni mwema, mtu huyu ni mzuri, mtu huyu anastahili.
Even if what others say, even what acts, you are the first. This person is good. This person is good. This person deserves.
Hello.
Hello?
Hata kama wengine wanaenda kinyume.
Even if others are against, why?
Kwa nini? Kuna haki ambayo wewe unaihesabia kwake yule.
There's a right that you're counting to that person.
Pana raha mahali hapa, eh? Hali karabaha brakatuste. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Majivuno ni mwiko, kushindana ni mwiko. Never fight with anyone.
Usipigane na, usishindane na mtu yoyote.
Hata kazini, hata kwenye biashara, usije ukaweka mashindano.
Even at work, even in your business, don't you ever put fight,
Unashindania cheo, unashindana kwa ajili ya jambo fulani.
fighting for positions, fighting for something.
No, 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 no. Kwa nini upigane wakati yupo ambaye anakupigania?
Hapana. Why should you fight where there's one who's fighting for you?
Hello?
Hello?
Kwa nini upigane? Kwa nini wakati yupo anayekupigania?
Why should you fight? Why the one who is fighting for you is there?
Kwa nini uweke mashindano?
Why should you fight?
Unakuta kuna mashindano kati ya Mkristo na Mkristo, hakuna ambaye anakubali kushindwa.
Fight between
Alafu Wakristo, hayo ni mashindano.
Christians.
Kwamba kila mmoja anaona I deserve, I deserve. Kwa mmoja anaona mimi ni bora, mimi ni bora. Sasa umoja haupo hivyo. Na ikikosekana hiyo maana yake hakuna mafanikio.
When you lack that, there is no prosperity.
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Naeleweka. Bali unyenyekevu, kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Mstari wa 4, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Ai.
Prophet, I'm sorry, Prophet of saa saba imefika.
Ha. Yes. Saa 7 imefika.
Yes, Prophet.
Basi my sisters, tufanye nani, tumpigie baba then akirespondi nipate taarifa. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Mstari wa 4, kila mtu na asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya. Haya ni maneno yangu. Haya ni maneno yangu. Hili ni neno langu. Neno la nani? Wangapi wamelisikia?
How many have heard it?
Kila mtu angalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo. Na kwa sababu ya nia hiyo iliyokuwa ndani yake, ukisoma Injili ya Yohana sura ya 17, akasema, Baba, nawaombea hawa
Because of that mind which was in Christ. When you read the Gospel of John 17, Father, I pray for these.
wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja.
Let them have unity as we are unity.
Maana nia hiyo hiyo ya Kristo na sisi tuwe nayo, ya umoja.
The very mind of Christ, we should have of unity.
Umoja ambao ndani yake kuna kuelewana, kusikilizana, faraja inapatikana, rehema inapatikana, huruma inapatikana, hakuna kushindana, hakuna majivuno, bali kuna unyenyekevu ndani yake.
Unity which in it there is understanding each other, listening to each other. Comfort is gotten, mercy is gotten, forgiveness is gotten. There is no fighting, there's no pride, there is humbleness in it.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap your hands to the living God.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Bado? Okay. Let us stand up.
Tusimame.
Alafu mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa lolote ile ambalo unaona kwamba unaweza ukamshukuru Mungu.
Thank God for all things that you see you can thank God for.
Mshukuru Mungu.
Just thank God.
Oh, oh, oh. Oh, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, umenizaa nikuabudu, na kuabudu, Ee Mungu wangu, na kuabudu. Oh, hey Yesu. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana wastahili. Sifa za moyo Baba na kuabudu. Umenizaa ili nikuabudu. Umenizaa nikuabudu. Baba wastahili.
Wastahili.
E Mungu wangu,
E Mungu
wastahili.
wastahili.
E Yesu,
E Yesu,
Baba wastahili
wastahili
sifa na kuabudu. Umenizaa Baba na kuabudu. E Mungu wangu na kuabudu. Hey Yesu, unaishi milele Baba, pokea sifa. Liye mwema mwaminifu Baba, pokea sifa. Hey, umetuheshimisha Yahweh, pokea sifa. Hey, wastahili. Ee Mungu wetu, wastahili. Ee Yesu, wastahili sifa za mioyo yetu, twakuabudu kwa sababu umetuzaa ili tukuabudu. Baba, twakuabudu. Ee Mungu wetu, Baba, twakuabudu Baba. Yesu. Makofi kwa Mungu aliye hai. Baba yangu mtu wa Mungu Prophet Joseph, na mheshimu sana Mungu wake.
My father, the man of God, Prophet Joseph, I honor is God.
Tayari yupo kwa ajili ya kuweza kusikia akisema nasi.
Is here.
Baba mtu wa Mungu Prophet of God, na mheshimu sana Mungu wako.
Father, the man of God, Prophet Joseph, I honor your God.
Mungu wangu aheshimiwe milele. Prophet Simon Emmanuel kwako na Emmanuel kwa maprophetesi na pastors na vile vile Emmanuel kwa Church of God. Church of God Emmanuel.
God with us, Emmanuel, prophet of God.
God with us. Sisi kile shangwe, makofi na vigelegele. Bado sijasikia tena, nataka ile yenyewe, ile ya uhai, ile ya uhai, ile yenyewe ile. Shangwe, makofi na vigelegele kwa Mungu aliye hai. Wanangu wazuri, mnapoona baba anapiga simu na kuzungumza kama hivi, maana yake kuna jambo. Mwambie mwenzio kuna jambo.
Kuna jambo.
Kuna jambo.
Sijasikia.
Jambo.
Kuna jambo.